Likened unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And five of them were wise, and five were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. And at midnight there was a cry made, "Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him." Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And at midnight there was a cry. Very fast. Very fast. Rudi nyuma bwana. At midnight there was a cry made, because the bridegroom cometh. Go ye out to meet him. Verse 7. Then all those virgins arose and they trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, "Give us of your oil, for our lamps are gone out." 8, 9. But the wise answered, saying, "Not so, lest there be not enough for us and for you. But go ye rather to them that sell and buy for yourself." Verse 10. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. And afterwards came also the other virgins, saying, "Lord, Lord, open to us." Verse 12. But he answered and said, "Verily I say unto you, I know you not." 13 ndio ya mwisho. Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Bwana alibariki neno lake. Naweza keti katika jina la Yesu. Tumesoma long scripture yote, and it is very much important for us to understand the whole scripture. This afternoon, my title of my message is "The Bridegroom is Coming." Tell your neighbor, "The bridegroom is coming." We understand the parable of Jesus concerning the 10 virgins. And the Bible tells us very clearly, it is Jesus Christ ambaye aliongea maneno haya akilinganisha ufalme wa Mungu vile utakavyofananishwa. Na Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu utafananishwa na wanawali 10. Amen.
Amen.
Wanawali? Watano walikuwa werevu na watano walikuwa wajinga. That's what the Bible says. Na Biblia inasema ya kwamba huu ufalme wa Mungu unafananishwa na wanawake, ana wanawali. Wanawali, they are called virgins. Virgins, they are the people, or they are the girls who are yet to be married. Can I hear amen?
Amen.
And that is one of the qualifications of the wedding. In the morning I was talking about the church as a bride. And we were talking about the wedding supper ambayo imetayarishwa, watu ambao wanangojea bwana wao ili awaoe. Na tukasema Yesu anakuja kwa sababu ya kanisa, na kanisa ni mke wa Kristo. And I say the importance of people preparing themselves to meet the bride. Amen. Because the bridegroom is coming. The bride is the church, and the bridegroom is Jesus Christ. Can I get a better amen?
Amen.
Na nikasema kama kuna qualification za mtu kuolewa, akose moja hataolewa.
Amen.
Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. There is need of preparation, and the church should prepare herself for the coming of Jesus.
Amen.
Na Yesu akapeana mfano huu akitumia wanawake wawili watano ambao walikuwa ni bikira, na pia hata wengine walikuwa wajinga, pia walikuwa bikira. One of the things we need to understand, they were all qualified to get married.
Amen.
Can I hear amen? Amen. The qualification of marriage was the virginity. Hawakuwa wametapakaa, hawakuwa wameonana na wanaume wengine. That is one of the qualification to get married. All the 10 virgins, they were qualified for marriage.
Amen.
Can I hear amen? Wote Biblia inasema walikuwa ni bikira. Can you say bikira?
Bikira.
Huyo ni msichana ambaye hajafungua bahasha.
Amen.
Nasikia watu wakicheka. Amen. And that is qualification number one. Even in the Old Testament, there was a test. Kama huyu msichana ni bikira ama huyu si bikira. So Biblia inasema Yesu anapeana mfano wa virginity as one of the qualification to get married. Can I hear amen?
Amen.
Lakini Biblia inasema watano walikuwa wajinga, lakini watano walikuwa werevu. Na Yesu anaendelea kupeana mfano huo, anasema wote walikuwa na oil katika mataa. Wakati walikuwa wanangojea bwana harusi kufika, bwana harusi akakaa. Sema kukaa nayo. Akakawia. Hakuja wakati ule alikuwa anatakikana akuje. So walimngojea mchana the whole day na wakamngojea usiku. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alikawia kukuja, all of them they were virgins. Ingawaje sasa the difference between the two category of these virgins, one was wise and the other was foolish. Why were the other foolish? Kwa sababu the wise, Biblia inasema ya kwamba walikuwa na mafuta ya kutosha. Sema mafuta ya kutosha.
Mafuta ya kutosha.
They were well prepared. They knew the bridegroom could tarry. They understood the times and seasons, and they were well prepared with oil in their lamps. Na sana sio tu mataa ilikuwa imejaa mafuta, hata walikuwa na ingine ya kubeba na kibuyu.
Amen.
Hiyo inaonyesha the full preparation of the people who are yet to get married. Can I get amen?
Amen.
Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Sitakukalisha, lakini ningetaka ushike hii. They were all qualified for marriage because of one thing called virginity. Sema amen.
Amen.
Hiyo ina qualify everybody, either fool or wise, wote walikuwa tayari kuolewa. Amen.
Amen.
Sasa tofauti ilikuja wakati bwana harusi alikawia. Amen.
Amen.
Na Yesu anapeana mfano huu kulingana na desturi za Kiyahudi. Si bibi harusi alikuwa very important kulingana na desturi za Kiyahudi, mume ndio alikuwa very important. Amen. Ni kama tradition ya Wahindi.
Amen.
Wahindi ndio wanapelekewa mahari. Amen.
Amen.
Ukitaka kuolewa na Mhindi ukiwa msichana, jitayarishe kupeleka mahari huko India. Haleluya.
Amen.
Hiyo si kama Wakikuyu ama watu wa Western na Majaluo, ni lazima wapeleke ng'ombe. Nilikuwa naongea na Masai juzi, nilikuwa kule Kilimanjaro, ananiambia kwamba qualification ya wao kuoa lazima upeleke ng'ombe 12. 12. Can I hear amen? Kwa sababu every tribe has a culture.
Amen.
Is it true?
Yes.
Now the culture in the times of Jews, according to this scripture, it was that the bridegroom was the most important person, not the bride.
Amen.
Mume ndio alikuwa wa maana sana, wa muhimu, kwa sababu hapa Yesu anapeana mfano, ni wanawake walikuwa wanangojea mume. Haijasikika hiyo. Umeona wapi? Umesikia wapi hiyo ya kwamba mke ndio anangojea mume? Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. This is very important to the church of Jesus Christ today. Na Yesu anasema ya kwamba hawa wanawake wote, they were equally important. They were all prepared to meet the bridegroom. Sasa shida, mume akakaa. Amen.
Amen.
Akakaa. The appointed time na ile walikuwa wamekubaliana, mume akakaa, bwana harusi akakaa. Amen.
Amen.
Hawa walikuwa ambao walikuwa wajanja na walikuwa wise. Biblia inasema ya kwamba walijua ya kwamba kulingana na mila zao na maisha yao, they were well equipped ya kwamba mume anaweza chelewa. Wakajua ya kwamba akichelewa Usiku hakuna mwangaza. Lazima tubebe mataa imejaa mafuta na pia tubebe ingine ya ziada.
Amen.
Ambia jirani yako, beba mafuta ya ziada.
Beba mafuta ya
Mgonga gonga, mwambie beba mafuta ya ziada, kwa sababu bwana harusi anaweza kawia, anaweza kosa kukuja wakati utamtarajia.
Beba mafuta.
Sasa hao bikira watano ambao walikuwa very wise, the Bible says they had oil in their lamps and they had other reserves.
Amen.
Lakini hao wengine ambao walikuwa wapumbavu, Biblia inasema walikuwa tu na mataa imejaa mafuta, lakini hawakuwa na ya ziada. That is one of the qualification ya second. Ya kwanza nimesema virginity is one of the qualification of a girl to be married in a holy matrimony. The second one is the preparation, enough preparation. Can you say enough preparation? They were prepared but not enough. Walikuwa wamejiandaa lakini si kabisa. Walikuwa na mafuta lakini bado si ya kutosha. Mafuta ni nini? Can I get a better amen? Mafuta nataka kukuelezea kwamba it is the oil. Wakati Yesu anaongea kuhusu mafuta, it is illustration of requirement of faithfulness and watchfulness. Amen. Mafuta kazi yake katika ulimwengu wa kiroho ni kukesha na kuwa mwaminifu. Ambia jirani, kukesha na kuwa mwaminifu. Hiyo ndio readiness of expectancy until Jesus comes. Faithfulness is required to the church. If the church is to meet the bridegroom, they must prepare. They must be watchful. They must be ready with oil. Oil symbolizes preparation and enough preparation.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Ukuwe na fare na fare ya kutosha. Can I hear amen?
Amen.
Ukienda Kitale ama ukienda Eldoret ama Nyahururu ama Nakuru, haubebaki fare ya kutosha. Juu gari inaweza haribika. Is it true?
Yes.
Bwana asifiwe. Kama kwenda Nakuru ni 600, haubebaki tu 600. Am I speaking to somebody? Is it true? Ukisema unaenda Nakuru na Nakuru ni 600, hautokaki na 600 ya kutosha. Unabebaga hata 2,000, unaweza patana na mahindi ya kuchoma ukule.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Unatumianga pesa za ziada, hata unaweza simama Gilgil ukunywe soda na snack. Is it true?
Yes.
Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Sasa Yesu anaongea kuhusu enough preparation. Can you say enough preparation? Ndio sasa hawa wanawake ambao walikuwa ni wazuri, walikuwa wanajua ya kwamba mafuta itawekwa taa na pia tuwe na ingine ya kubeba, kwa sababu bwana harusi anaweza kaa na achelewe. Sasa mimi nasema wakati bwana harusi alichelewa, wote wakalala. Sema kulala ni kawaida ya mtu akichoka, na masaa ya kulala ikifika, kila mtu anaweza lala.
Lala.
Haleluya! Na wote wakalala. Kumbuka sasa kuna tofauti, hawa wako na mafuta ya taa imejaa na kuna ingine ya kiziada, lakini hao wengine walikuwa ni wajinga ama wapumbavu. Biblia inasema walikuwa tu na mafuta ya kuweka kwa taa, hawakuwa wamebeba. Praise the name of the Lord. Inakuonyesha how prepared these people who are wise they were. They were ready. Hata akija asubuhi, they were ready. Jesus is calling the church to be ready even the time he comes. Hata kama atakuja in the next 100 years, akikaa, the church must be ready.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Tupige Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Jesus is calling the church to be ready. You are the church. I am the church. The church as the bride. Kanisa kama mke ambaye anataka kuolewa. Harusi imetangazwa na siku ya harusi iko. Yesu akasema ufalme But they were foolish. I pray that God may help you not to be foolish. I pray that you shall not be foolish in waiting for the Lord. Be wise. Tell your neighbor, be wise as you wait for Jesus. Can I hear a better amen? I'm about to finish. Kai leo. Lakini nataka kusema oil symbolizes preparation. Mafuta inaongea kuhusu kujitayarisha vizuri. Kuwa ready. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakipika chakula, mama yangu alikuwa amenifundisha akipika chakula hakuwa anapika chakula tu ya watu watoto wake. Sijui kama Nairobi ni hivyo, ama ukipata sapa imeisha utaambiwa tungoje mpaka asubuhi, duka zimefungwa. Uliza mama aliye karibu na wewe, unaonaje hiyo maneno? Bwana asifiwe. Ni vizuri kujizoeza kupika chakula extra. Mtu anaweza ingia saa 6 ya usiku na ako na njaa. I know I'm speaking to women here. Na wazee wale wako Mansolo. Ukipika chakula pika nyingi. Usipike tu ya kutosha. Simunipigie makofi nasema vizuri bwana. Amen. Mtu anaweza ingia saa 6 ya usiku amechelewa na hana hajakula, utamwambia kunywa maji. Amen. Kuwa na unga na mboga ya ziada kwa nyumba. Siseme amen. Hata kama hutapika chakula mingi, lakini pia ukipika jenzi wako wanaivamia asubuhi. Haitapotea. Kwanza msimu huu haiwezi potea. Hizi miezi mbili. Haleluya. Bwana asifiwe. Simpe mseme better amen. Can you say enough preparation? All symbolizes preparation. Na Yesu anasema wote walikuwa na mafuta, lakini wengine ambao walikuwa wapumbavu hawakuwa na mafuta ya kutosha.
Amen.
Amen. Kuna Wakristo wako na mafuta lakini hawako na mafuta ya kutosha. Bwana anawaita waongezee mafuta ya kutosha katika kungoja Yesu, ili Yesu atakapokawia, wakija hata kama ni saa 6 ya usiku, wataitika waondoke, waende wakamlaki bwana harusi. Bwana harusi anakuja. The bridegroom is coming. I said to the church, the bridegroom is coming. We must be ready. Can you appreciate the Lord in the house? Inua mkono, sema the bridegroom is coming. Can you say louder? Ehe, bwana harusi waja na anakuja wakati watu hawatarajii. Wakati Yesu anaongea kuhusu historia hii na hadithi hii, anaongea kuhusu kulinganisha ufalme wa Mungu na watu, kwa sababu siku za mwisho kanisa hawatakuwa tayari kumlaki Yesu. Many believers will not be ready to meet Jesus. Many believers will be lukewarm, watakuwa vuguvugu. Washirika wengi watapatwa ghafla wakati Yesu anakuja. To finish the story, ili sasa niingie katika point mbili tatu tumalize, twende nyumbani. Yesu anaongea kuhusu wale wanawake watano wajinga na wengine werevu. Hao ambao walikuwa ni wapumbavu. They were all equally prepared. They were virgins. So ni vizuri kuelewa, they were all prepared. Kwa sababu virginity is one of the first qualification to get married. The second thing ambayo tunaiona hapa ni kitu kinaitwa oil, mafuta. Wote walikuwa na mafuta. Semeni mafuta. Wote walikuwa na mafuta na wote walikuwa virgin. Jambo la tatu ambayo Yesu anailinganisha, lakini Biblia inasema wakati bibi ya bwana harusi alikawia, wote wakalala. Walipolala saa 6 ya usiku, semeni saa 6 ya usiku, wote walikuwa na mataa, na sasa mataa ilikuwa inawaka kwa sababu usiku hamwezi kaa bila mataa. Lakini Biblia inasema one of the things ambayo Wanawake wote 10 wote wamelala, aidha wajinga ama werevu, oh, wote wamelala. Lakini kuna tofauti katikati ya wanawake wote 10. Wengine ni wajanja ama wajeuri, walikuwa wamejifichia mafuta kando. Praise the name of the Lord. Hebu nipungieni mkono katika jina la Yesu. Wote walikuwa na mafuta na wote walikuwa na qualification number 1 ya virginity. Hiyo ni righteousness na holiness. Usisahau ya kwamba hawa wapumbavu hawakuwa wachafu, walikuwa werevu. Hawakuwa wachafu, walikuwa wasafi. Qualification number 1 ya kuolewa nimesema ni virginity. Qualification number 2 ni preparation. Walikuwa na mafuta wote. Amen. Wote walikuwa na mafuta na wote walikuwa virgin. Lakini bwana harusi alipokuja saa 6 ya usiku, usiku wa manane, Biblia imesema ya kwamba kulipokuwa na kelele, amkeni, amkeni, bwana harusi amefika. Wote wakaamka katika usingizi, katika ile nyumba walikuwa wamelala, kwa sababu si kulala 444, labda walikuwa wamejiwekelea tu kidogo kwa viti wakingojea bwana harusi. Amen. Biblia inasema saa 6 ya usiku wote wakaakisha mataa. The Bible says that they all trimmed their lamps. Ni kama walikuwa wameweka dim. Mnajua kuweka dim? Amen. Ni kama watu walikuwa wameweka mataa yao dim. Praise the Lord. Kwa sababu Biblia inasema they all trimmed their lamps, both wise and the foolish virgin. Can I hear amen? Lakini hao wengine ambao walikuwa wise walikuwa na mafuta ya ziada, kwa sababu saa 6 ya usiku ilifanya mafuta kuisha ama kupunguka kwa taa. Biblia inasema ya kwamba hao ambao walikuwa ni werevu walikuwa na mafuta ya ziada. Mataa ilipokuwa imeacha kuwaka vizuri, walichukua haraka mafuta kwa kibuyu wakaongeza kwa taa zao, na taa zikaendelea kuwaka. Wakatoka mara kwenda kumlaki bwana harusi. Semeni amen. It happened the same case to the other foolish virgins. Wakati walitrim taa zao, it behaved the same. Can I get a better amen? Tofauti ya wale wapumbavu na wale werevu, hakuna tofauti kubwa. Wako na qualification ya kuolewa, wako prepared, wamengoja mpaka saa 6 ya usiku na mataa yao yote wameiakisha. Lakini hao ambao walikuwa ni wapumbavu, walipoakisha mataa yao haikuwaka kwa sababu mafuta ilikuwa imepungua. Semeni amen. Wakaanza kupanic. What do we do? Because the third qualification of meeting the bridegroom is light. Semeni light. Semeni mwangaza. Qualification namba 3, hiyo ndio iliwaangusha. Walikuwa na qualification ya kwanza kuwa virgin, they very light and thick. They were holy, they were righteous, they were not dirty as far as the holiness of God is concerned. Their dress was clean. Can I get a better amen? Na nitamalizia na hii ya tatu. Tuombe twende nyumbani. Kwa sababu qualification number 1 nimesema ni virginity. Ya pili ni preparation. Oil ina symbolize preparation. Wote walikuwa na mafuta. Tofauti ni ya kwamba wengine walikuwa na mafuta kidogo. Ambia jirani yako, ongeza mafuta yako. Mgongagonga mwambie, ongeza mafuta yako. Amen. Jambo la tatu, na hii ndio nitamalizia nayo, the third qualification ambayo iliangusha the foolish virgins was the light. Kwa sababu taa inaakishwa na mafuta, na bila mafuta hakuna mwangaza. Can I get a better amen? Walipotrima taa zao hazikuwaka kwa sababu during the whole night mafuta ilikuwa.
Wakawaambia, tafadhalini tupe mafuta. Can I hear amen? Tupe. I remember those days in Shanks. Wale ambao ni majenzi hawawezi elewa hii. Tulikuwa tunatumwa kwenda kwa jirani kuomba sukari, kuomba mafuta, kuomba unga. Hiyo si mnaelewa? Kama ulipitia hiyo sema amen. Amen. Ni wengi. Ni majenzi tu hawana hiyo. Hawajui, hawashikanishi. Ulikuwa unapewa kibuyu na enda kwa mama Kamau. Umwambie akuwekee unga. Nikisiaga yangu nita. Nasikia mko kama mimi. Unachukua kibuyu haraka. Mama, nimeambiwa unipe unga nusu. Mama akisiaga atakurudishia. Sasa walidhani hata katika desturi ya Kiyahudi walifikiria this one will apply. But it didn't work. Wakati bwana harusi amekuja, hawa wameongeza mataa kwa mafuta na wameenda kulaki bwana harusi. Biblia inasema hawa wajinga wakakimbia kuambia, tafadhali tupeni mafuta tuongezee mataa zetu ili ziwake tuweze kumlaki bwana wangu. Haleluya. Jibu ilikuwa ile mafuta tuko nayo haiwezi tutosha na iwatoshe. A very sad time for them. This is a very desperate time for these people who have the first and the second qualification. Can I hear amen? The church and the bride. The bridegroom is coming. Tell your neighbor, the bridegroom is coming. Kwambia ile mafuta tuko nayo tafadhali, hata kama tunawapenda na nyinyi ni wanawali kama sisi. You have equal qualification the way we are. You are virgin the way we are. You are well prepared, not equally. Now the third qualification disqualifies you. Bwana asifiwe. Biblia inasema wale walikuwa werevu wakatoka, na kwa sababu usiku kuna giza, taa zao ziliwasaidia kuwamulikia nje, waende wakapatane na bwana harusi.
Amen.
Hao wengine Biblia inasema wakatoka waende wakatafute mafuta kwa duka. Saa 6 za usiku maduka zimefungwa.
Amen.
Can I hear amen? Nipungieni mkono. Is it true? Isipokuwa ni Nairobi 24 hours economy. Hiyo haikuwekwa wakati wa desturi ya Kiyahudi. Maduka zilikuwa zinafungwa jana. Biblia inasema Yesu anapeana mfano huu, walipoenda nje kutafuta mafuta, wakirudi walipata mlango umefungwa. That is the saddest part of the church. Inua mkono wako sema Bwana nihurumie. Inua mkono wako kwa kulia sema Bwana nihurumie. Nisipate mlango umefungwa. Sema amen. Walipochomoka kwenda kutafuta mafuta, Biblia haijasema kama walipata ama hawakupata. The Bible is silent. Lakini Biblia inasema walipoenda kutafuta mafuta, sijui kama walipata duka zimefunguliwa ama walipata duka zimefungwa ama walipisha kusumbua watu waliokuwa wamelala wamefunga duka zao, kwa sababu usiku hakukuwa na duka za kufunguliwa. That's why because of delay, either walipata hawakupata, wakirudi, Biblia inasema on verse 10, but while they were on their way to buy the oil, hallelujah, hallelujah, but while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived.
Amen.
The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door, and the door, and the door. Hawa werevu walipokuwa tayari, bwana harusi alipoingia akawakaribisha katika mankuli ya harusi, na mlango ukafungwa. Sema amen. That is the saddest story of the wife of the foolish virgin. The only thing That disqualifies them is the third thing, the light. Enough oil. Can you say enough oil? Mafuta kazi yake ni kusaidia mataa kuwaka. So kuna mafuta ya kutosha ambayo inasaidia taa kuwaka mpaka asubuhi. And that's why it is my prayer for the church to prepare for the coming of a bridegroom until he comes. Pungieni mkono kwa jina la Yesu. Tell your neighbor, the bridegroom is coming. Tell him again. The bridegroom in an hour and time when you don't expect. Hallelujah. Kwa wakati ule mtu yeyote asiyetarajia. Nataka kuongea mambo mawili alafu tuombe twende nyumbani. Can I get a better amen? Jesus uses this parable to warn the church that many believers will be left when Jesus will come again. Mpungie mkono. Hii ni onyo la kanisa kwako na kwangu, ya kwamba siku ile Yesu atakuwa akija kunyakua kanisa, Wakristo wengi hata kama watakuwa wasafi na watakuwa na oil, si wote watakuwa na mafuta ya kutosha. And this is a great warning to everybody. And the Lord is calling for the church to be in seriousness and prepare holy for the coming of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna andiko nasomanga naambia Mungu anisaidie ni hii. Can I hear amen? They were all qualified to get married. Virginity, oil, but the light, enough oil or the light ndio ilifanya wakuwe disqualified. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Oil in the parable represents true faith. Mafuta katika mfano huu unaonyesha imani iliyo ya kweli. Inaonyesha right relationship with God. Na jambo la tatu inaonyesha the constant presence of the Holy Spirit. Uwepo wa Roho Mtakatifu 24/7. Uwe ushirika wako na Mungu, not your fellowship with your pastor, not your fellowship with your local member, your personal fellowship with Jesus. Your enough preparation will take you where Jesus is. Mafuta ya kutosha itakubeba mahali Yesu aliko. Mafuta itakusaidia kufungua mlango uingie na hutafungiwa. Wale walikuwa wapumbavu, Biblia inasema walipoenda kutafuta mafuta walipata mlango umefungwa, wakabisha. Biblia inasema wakaanza kubisha, "Yesu, tufungulie." The Bible says Yesu akawaambia, bwana harusi akawaambia, "Enendeni, si kuwajua." Bwana atuhurumie. Nasema Bwana atuhurumie. Hii ndio kanisa hawataki kusikia, wanataka kusikia Injili. Your house is coming. I can see the spiritual realm. Your Land Rover is coming. I sense in the spirit there is a shift of millionaires in the house. Hiyo haina amen. Na vile watu wanapenda amen. I can sense 10 millionaires here in the month of November. Kwani hamtaki millions? Do you know I'm a true prophet? Natabiri millionaires wanakuja kwa jina la Yesu. Kwa nini mnaogopa kusema amen? Useme, sema kwa nguvu, sema amen. Yes, you can become millionaire. But the most important thing is your personal fellowship with Christ. Hata ukipata millions, hautahama kanisa, hautaenda kukunywa South Africa. Nipungieni mkono, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaenda kukunywa Namibia.
Na South Korea na kule kwingine. Si useme amen? Sema amen. Tell your neighbor the bridegroom is coming. Amen. Nimesema three things concerning the oil. The oil represents true faith, imani iliyo ya kweli, a right relationship with God, and the constant presence of the Holy Spirit. Hizo zinaweza andikwa kwa ubao, kwa ukuta. It is very important. Oil represents true faith, right relationship with God, and number three, constant presence of the Holy Spirit. Haya mambo matatu ndio inasimamia mafuta. Mafuta is a symbol of the Holy Spirit. That's why unaonaga tukitumia mafuta na hatutumiagi mafuta vibaya. Amen. Kwa sababu mafuta si kitu ya kubeba ukapake katika ukuta kwako. Hakuna mshirika anafaa kubeba mafuta. Hiyo haina amen. Hiyo haina amen. Ile mafuta unafaa kubeba ni ya Roho Mtakatifu ndani yako, si ya chupa. Amen.
Amen.
That's why unaona I preach the true doctrine here. Sijaipea mshirika mafuta hapa abebe. Siseme amen.
Amen.
Mtu ambaye anafaa kubeba mafuta ni priest alone. Siseme amen. Mimi hata nikibeba kwa gari nimeruhusiwa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siabudu mafuta. Hiyo ni sebo tu ya roho. Kwa sababu naweza patana na mapepo ama naweza itwa kudedicate nyumba mahali. Amarao tukale. Amen. Lakini mafuta ile ya hali ya juu ni ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yangu. Siseme amen. Oil represent true faith. Jambo la kwanza, la pili nimesema right relationship with God, and number three, constant presence of the Holy Spirit. Semeni amen. Hayo mambo matatu ndio inasimamia mafuta. Hawa wanawake wajinga, wanawali walikuwa wajinga kwa sababu hawakuwa na those three preparation. They had not right relationship with God. They had not constant. Hawakuwa wamejijazia mafuta na ya ziada, na hawakuwa na true faith, kwa sababu faith is action. We say faith is a verb. Faith is a doing word. Faith without action is dead. Sasa hao werevu walikuwa na true faith ambayo iliwasaidia kujua na kuwa na discernment ya kwamba bwana harusi anaweza kosa kukuja wakati huu. Situchukue mafuta kwa duka ya ziada, tujibebee na kibuyu. In case akikaa sawa, akikuja salama sawa, tutakuwa on the safe side. That's why Biblia inasema they were wise. Semeni amen. I finish by saying, if we want to be ready like the wise virgins, our lives need to be pure and full of faith. Kama tunataka kuwa wanawali wale ambao walikuwa ni werevu, lazima tukue watu walio na imani ya kweli, walio watakatifu na walio na haki ya Mungu ndani yao, na tukubali Roho atuongoze. Tukiwa kwa matatu, tujue bwana harusi anaweza kuja. Tukiwa tunafua, tukiwa tunaendesha gari, tukiwa hospitalini, tukiwa kazini, tukiwa tunatembea kwa pikipiki, tukiwa tunatembea na miguu, kanisa la kweli lazima lijiandae, kwa sababu bwana harusi anakuja tena. Semeni a better amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukeshe na tuombe, Yesu yuaja tena. Yesu yuaja tena. Bwana harusi anakujia kanisa iliyojiandaa. Hakuji kwa sababu ya wanawake wajinga, anakuja kwa sababu ya wanawali walio werevu. Na kuombea ukuwe na werevu katika jina la Yesu. Na kuombea ukuwe na mafuta ya kutosha kwa jina la Yesu. Na kuombea ukeshe na kuomba katika jina la Yesu. Haleluya.
Yesu anamalizia na kusema kanisa la mwisho ni wengi watapatwa kama hawako tayari. Many believers will slumber. Wakristo wengi watalala usingizi, watakosa kujielewa ya kwamba wameokoka, wataanza kukimbishana na hekima ya dunia hii na mali ya dunia, wataanza kujiingiza katika magendo na biashara zisizo halali, watajirika haraka, wakuja watoe ushuhuda walitajirika, lakini ni uongo. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Watatumia mbinu zote za kishetani kutajirika. Na kutajirika ni vizuri, lakini kutajirika ni vizuri kwa njia iliyo halali. Ambia jirani yako, ngojea Mungu. Bwana asifiwe. Kama Bwana amesema utaendesha ile gari ya 20 million, utaendesha. Na hakuna kitu kitazuia uendeshe. Can I get a better amen? Kama Bwana amesema utaishi Karen na Lavington na Kileleshwa na kule kwingine na Runda, ni sawa. Lakini ni vizuri kuishi Runda ukiwa na Yesu. Nimesema ni vizuri kuishi Kileleshwa ukiwa na Yesu. Unaendesha hiyo gari kubwa na unalia machozi, unapiga magoti na unakuwa na prayer room kwa hiyo nyumba, unalilia Mungu. Si useme amen? Na kuombea utajirike na Yesu. Utajiri mkubwa ni utajiri wa kuwa na Yesu katika moyo. Ushirika wako na Yesu ni wa dhamana sana. Tusimame katika jina la Yesu. Inua mkono wako wa juu. Inua mikono zako for 2 minutes. Jiombee. Usikuwe kama mwanamke ambaye ni mjinga.